Naitwa Laiza. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Nia TV? Mambo vipi?
Swali inakuwaje?
Uko chumbani na mpenzi wako, mpenzi wako akakwambia endapo nitakuchumu, ni kitu gani nikufanyie badala ya kukuchumu?
Yaani yeye ndo anasema hivi. Baada ya kunichumu kitu gani anifanyie? Viko vingi.
Ndio niambie ni kitu gani yani ungependa kufanyie.
Hapa ananipa changamoto kwa sababu unajua ana vitu vingi vya kunifanyia. Moja hapo nakipenda, si ndio? Baada ya kunichumu, mimi moja kwa moja huwa napenda niende kabisa sex.
Ndio nini?
Baada ya kunichumu tukiachana masuala mengine, kwa sababu mimi napenda sana sex.
Poa. Umetisha.
Mimi napenda sana sex. Basi.
Za saizi bra.
Salama.
Nakuona uko poa.
Niko poa.
Hivi uko chumbani na mpenzi wako, mpenzi wako akakuuliza kabla sijakuchumu ni kitu gani ambacho ungependa nikufanyie?
Ndio. Kabla hajanichumu ni kwanza nisalimie.
Kusalimia, kisha kusalimia
Akishanisalimia ndo aje kunichumu.
aje kukuchumu. Sasa kabla yani huko anataka kukuchumu ndo anakuambia ni kitu gani ambacho kingine nikufanyie sasa.
Kabla ya kunichumu. Kitu kingine ambao ni mbaki kabisa. Labda ningependa mimi nimwanze mimi kumchumu.
Yani kabla kumwanza yeye yani si kashakuwahi. Yani fursa anakupa wewe
Ani wao.
kwao. Kwa hiyo akishakuwahi kuwao tu unafurahi.
Ndo aje kunichumu.
Poa. Mambo vipi?
Poa.
Nakuona
Yeah, niko flex.
uko chumbani na mpenzi wako. Mpenzi wako akakuuliza endapo nataka nikuchumu. Kwa maana kabla sijakuchumu ni kitu gani ambacho ungependa nikufanyie baby?
Baby, yani kama mimi mwenyewe yani nikiwa chumbani na mpenzi. Yani kabla tuanza ile kukisiana na kuendelea kwenye mambo mengine, ningependa ni zaidi romantic situation fulani vitokee pale kitandani. Mara tumecheza huku, tumeplay music, tumeplay video fulani ya Mondi, labda maybe ya Lema, yani tunacheza cheza nini, yani kabla hata situation za kiromantic chansoma. Yani romantic situation fulani hivi, mara tumerushiana mito shansoma, mara kaa hapa, mara ni hivyo, yani unyamwezi ya michezo fulani hivi ya kikuchikuchi otae ya
Ndio ya Kihindi. Poa, umetisha.
Kinyamwezi mama.
Poa, mambo.
Poa.
Nakuona uko
Yeah, fresh.
hivi uko chumbani na mpenzi wako. Mpenzi wako akakuuliza endapo inatokea nataka nikuchumu, kabla sijakuchumu ni kitu gani kingine ungependa nikufanyie?
Kitu gani kingine ambacho ningependa nifanyie kama mpenzi wake? Vipo vingi tu ambavyo anaweza akanifanyia mimi nikalizika.
Ndio akakwambia umtajie ili aweze kukufanyia.
Yaani hapo kwa kweli yeye kama yeye taki naandalia msosi mimi nalizika.
Kwa hiyo hata kama angekuandalia msosi.
Kabla kunichumu. Fresh.
Poa.
Fresh.
Mambo vipi?
Yeah, na fresh kama kawaida.
Nakuona uko
Yeah, niko fresh.
eti uko chumbani na mpenzi wako. Mpenzi wako akakuuliza endapo ikatokea nataka nikuchumu, kabla sijakuchumu ni kitu gani ambacho ungependa nikufanyie?
Ningependa kabla hajanichuma nikumbatie kwanza. Ani hagi kutokana mimi napenda sana hagi. Yeah. Yeah, hilo tu yani. Si kabla ya busu. Kabla ya busu ani hagi. Akishani hagi ndo atafuata mengine atafuata. Yeah.
Kwa hiyo wewe unapenda hivyo.
Yeah, mimi napenda sana hagi kutokana unajua mapenzi ni kitu fulani hivi ambacho unaweza kitu ambacho unakidharau ndio hicho hicho ambacho unapata point, si unajua? Kama mimi hapo nikikufuata wewe nikikukumbatia nitateka attention yako. Ushanisoma eh? Yeah, nitakuteka akili yako kwamba mimi kabla hajanibusu mimi napenda kwanza nikumbatie, aniweke karibu. Ushanisoma eh? Aniweke karibu katika wimbi la mapenzi kabla hajanikisi yani.
Mambo vipi?
Poa poa.
Uko chumbani na mpenzi wako, ikatokea mpenzi wako akakwambia nataka nikubusu, ila kabla ya kukubusu ni kitu gani ambacho unapenda ufanyiwe kabla sijakuchumu?
Kabla hujanibusu unihug.
Kuhaki.
Yeah.
Hicho tu.
Yeah, hug inafanya tukutane pamoja. Sasa ukishatokea umenihug, vitu vingine vinatokea like busu and everything.
Kwa hiyo na swali lingine la kizushi nataka nikuulize. Kwa hiyo ukishakutana na mwanamke kabla mjafanya fanya, yaani kitu gani ambacho mwanamke ile, yani moja na ya hiyo tu ukishafanyiwa ile unakuwa unafurahi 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 kupita maelezo.
Yani, hebu repeat again, sijakuelewa.
Yaani ni kitu gani ambacho kinakufurahisha mkiwa kwenye mambo yenu, kuna mpenzi wako mmetulia hivi?
Ah, aha. The way pale ambapo si unajua mtu ukiwa unampenda ni mkiwa mnapiga story tu pale wenyewe nafsi yako inakuwa imefunguka. Yani the way ndivyokuwa naongea naye nini, amenilalia kifuani, vitu kama hivyo yani. You feel me? Yeah.
Okay, poa.
Poa, okay.
Mambo,
Poa.
uko chumbani na mpenzi wako, mpenzi wako akakwambia endapo ikatokea nataka nikuchumu, kabla sijakuchumu ni kitu gani ambacho ungependa nikufanyie?
Yeah. Kwanza kabla hajanichumu angeni hug kwanza. Akini hug inakuwa poa sana. Tupo ndani wawili, akini hug afu ndo akanichumu. Hawezi kunichumu tukiwa tumesimama hivi na hivi wakati mimi na yeye ni wapenzi. Yeah.
Yaani mko chumbani na chumba mpenzi wako.
Yaani tukiwa chumbani si lazima nikumbatie, alafu ndo anichumu. Atanichumu tukiwa tumekaa mbali. Kwa hiyo ndo the first one kwanza.
Poa.
Okay, poa.
Umetisha. Uko na mpenzi wako chumbani, mpenzi wako akakwambia kabla sijakuchumu ni kitu gani kingine ungependa nikufanyie? Hivi ndo wewe kama mpenzi wake sasa ni kitu gani ambacho utapenda akufanyie sasa?
Alinyonye.
Kunyonye.
Eh.
Kwa hiyo akisha kunyonya,
Ah, ndo raha yangu.
poa.
Fresh.
Umetisha.